Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada mrembo tuko na mwanadada mrembo Zuchu. Tuko na mwanadada mrembo Zuchu hapa. Bwana Zuchu ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo hii video bwana inamuonesha akiwa pale airport na anajiandaa kuelekea zake Kenya, na akaja tu akaandika kwamba Nairobi, see you soon. Baada ya Zuchu kuwa ameposti hiyo video hapa, huyu akasema kwamba kama unaamini Zuchu anajua kuvaa gonga like hapa. Yeye akasema kwamba mara chache chache sana, kwa sababu kwamba huo ni wivu, kwa sababu kwamba anajua kuvaa anavalish, kwamba anajua kuvaa anavalisha nini sasa hiyo chimpanzee. Yakasema kwamba anajua kuvaa sana tu, kasoma nje huyo, anavaa kikorea Korea. Yakasema kwamba huyo mwenyewe kasema kinafiki lakini kiukweli hajui kuvaa. Kwa kwamba sijaelewa anajua nini? Yakaza kwamba ila Zulo bwana unajikutaga sensia, kumbe mama Kimbo. Yakaza kwamba afadhali umecomment kitu imekutoka. Yakasa kwamba njoni muone nimeposti picha kali kwa sababu kwamba Zuchu wangu anajua kuvaa kisanii na kama anasema kwamba nakapenda sana haka kabinti, kwa sababu kwamba when we say fashion, that is what we mean. Yakasa pia kwamba welcome baby Kenya, kwa sababu kwamba nikiona jina lako roho yangu inashtuka. Anajikuta namkumbuka sana marehemu Dida. By the way, huyu anajiita Dida Shebi Kitchen. Yakaza pia kwamba the Lioness Mrs Simba, kwa sababu kwamba mbona umeongea kitu kile kile, the Lioness Mrs Simba ndo nini sasa? Ungesema Lioness au Mr Simba, sio Mrs Simba. Sio lazima kuandika Kiingereza mai kama hujui vizuri matamshi ya Kiingereza. Yakaza pia kwamba du, anasema girl you know how to slay. Sasa kwamba absolutely. Natafuta kijana nipelekee moto mpaka niombe po. Welcome to Kenya Zuchu. Sasa kwamba please come out tomorrow for the queen to see love. Huyu akaja akasema pia kwamba thank you for supporting Priscilla yesterday by buying 5 bags. Anasema when you come to Nigeria we shall show you love. Yakasa kwamba enjoy your day, go and show them papa. Yakasa pia kwamba nimeketi dukani kwangu nasikiliza nyimbo zako tu wifi yangu Zuchu. The outfit is so fire. Kenyan vibe. Kwa sababu kwamba nikivaa mimi hiyo sketi ya Dazu nitakuwa kituko. Yani lakini yeye yupo simple tu. Au yakasa pia kwamba chakula ya boss umependeza sana ila mbaya leo umeua. Huyu akasema kwamba welcome to Kenya Zuchu. Kwa sababu kwamba Queen karibu Nairobi, anasema kwamba hiyo kitu ikutoke, hakuna matata, na kutakia kila la heri kesho show yako ikawe nzuri binti yetu. Dada Zuchu umejua kunikomesha jamani. Anasema kwamba umejua kunikosha jamani. Anasema you look so cute and a unique baby girl. Au akaja akasema pia kwamba hatari sana, kwa sababu kwamba the skirt for me Dazu, ukirudi utanipa. Kwa sababu kwamba I love you both, safe journey. Au akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba welcome mama Nairo. Hapa anasemaje? Welcome my ro. Okay, hapa alikuwa anamaanisha my love. Welcome my love. Home of love and a good caring. But Wakenya wenzangu are asking, mbona hujawahi kufanya collab na any musician from Kenya? Nandy anayo, Ruby anayo, etc. We love you so much. We love you more. But make sure unapiga collab na Wakenya. Kwa sababu kwamba how beautiful Zuchu. Kwa sababu kwamba hatukutaki. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana hapo subiri mwezi mtukufu ufike. So hapa anasema eti Zuchu ukifika mwezi mtukufu atafanya ataanza kuvaa kwa kujistiri, au sio? Kwa sababu kwamba usilete ujinga Kenya, eti Simba atanioa lini? Kwamba eti Simba utanioa lini? Tutakupiga mawe. Sasa kwamba tafuta pesa hiyo hasira itakusaidia nini mzee?
Huyu akaja akasema pia kwamba wewe huna tafuta. Huyu akaja sasa kwamba nyumbani kwa wasanii wote ni Kenya. The outfit killed it. Mwa. Yakasema kwamba Lioness umependeza sana. Go baby queen, waiting for you. Welcome to Nairobi. Beautiful voice. Normally you are always pretty. Karibu Kenya. Walai napenda sana dress code zako. Favorite. Wow, mtoto unazidi kunoga. Karibu, umenoga sana mwali wangu. Zuwetu kazuri kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu wetu mzuri, umejipata kweli kweli, msanii wangu pendwa. Huyu akasema kwamba kababy la nchi. Akasema pia kwamba tunakupenda mwaya, keep it up. Anasema kwamba the good work. Mashallah umependeza sana, that is my baby girl, kazuchu kazuri kweli kweli. Hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu za utamu nikiwa kitandani utupu kama nilivyozaliwa? Anasema kwamba na katika kiuno nini kuna shaka jamani. Heri natafutwa. Kwa sababu kwamba Kanairo Boys, kaeni rada. Kanairo Boys kaeni rada. Wakadinali wapatiwe linki vo. Yalaza kwamba ila do something went wrong. Ustani no myse. Hiyo nguo imevaliwa na huyu, angevaa normal person sijui ingekuwaje. Yakasema kwamba the outfit is everything. Zuchu wangu umependeza sana. Huyu akasema pia kwamba wewe ndo yule. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wageni waliokuja, amerudia comment. Huyu akasema kwamba Zuchu wewe ni mkali sana. Huyu akasema kwamba mambo yako huku safi sana ji, karibu sana Kanairo, utuimbie hii kitu ikutoke. Pambana Zuchu, no kurudi nyuma. Anasema kwamba that is the world is not fair for the weak and the poor. So ndio hivyo.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.